Habari za mchana. Kwa majina naitwa Sila Mohele, ni afisa mauzo katika kampuni ya ORXY Energies Tanzania Limited. Siku hii ya leo ni siku muhimu kwetu, kwani ni siku ambayo tumezindua kituo chetu cha 58, lakini kituo cha kwanza katika wilaya ya Kigamboni katika eneo la Kibada. Sisi kama Oryx, lengo letu kubwa ni kutaka kuwafikia wateja wetu ambao tumekuwa kila siku tunatafuta namna mbalimbali za kuweza kuwafikishia huduma zetu. Kwa hiyo ni kwa muda mrefu tumekuwa tunapata maswali, mbona Kigamboni hatuna kituo? Na sasa tunajulisha rasmi Watanzania kwamba tumefungua kituo chetu cha kwanza Kigamboni. Kwa hiyo wananchi wa Kigamboni, wateja wetu wa Kigamboni, tumewafikishia huduma zetu kwa ukaribu. Kwenye kituo chetu hiki tutakuwa tunatoa huduma mbalimbali na si mafuta pekee. Tutatoa huduma za gesi, vilainishi, pamoja pia kutakuwa na duka la mahitaji muhimu. Hii yote ni kuhakikisha tunazidi kukidhi mahitaji ya aina mbalimbali ya wateja wetu. Kwa hiyo tunajivunia juhudi tunazoendelea kufanya na hatujaishia hapa, kwa kuwa mpango mkakati wetu ni kuendelea kufika maeneo mengi sana Tanzania. Hivyo mtaendelea kutuona tukifungua vituo vipya vingi katika maeneo mbalimbali. Na tunatoa huduma mbalimbali pia, tunafikia wenye wateja wenye uhitaji mkubwa wa mafuta ya kibiashara ambao ni vituo binafsi pamoja pia na makampuni binafsi kama viwanda na migodi ambayo yana mahitaji makubwa ya mafuta. Tunafikisha huduma hizo. Pamoja pia tunaweza kuwekea tank na kuwekea mfumo mzima wa kuweza kutoa huduma ya mafuta katika mazingira yanayoruhusiwa na kisheria na uongozaji wa EWURA. Huduma zote hizo tunazitoa kama ORXY Energies. Na tuna makampuni yetu mengine mawili ambayo ni kampuni ya Oryx Gas Tanzania ambayo inatoa huduma ya gesi katika level mbalimbali, na pia tuna kampuni ya vilainishi ambayo inaitwa Oryx Services and Specialities ambayo inatoa huduma ya vilainishi. Na hata sasa tumeanza kuintroduce vilainishi vikiwa katika nembo mpya ambazo zinafanya vizuri sokoni. Sisi Oryx ni wadau wakubwa sana wa miongozo inayotolewa na serikali, kuwa specific zaidi inayotolewa na EWURA, na ndio maana hata mnaona tunaendelea kukua, kwamba tunaonyesha tunafuata vigezo na masharti yanayohitajika kuzingatiwa. Ndio maana tunaendelea kupata vibali vya kuendelea kufanya kazi na kufungua vituo vipya. Hiyo hivi yote mpaka hata tumefikisha kituo cha 58 leo inaonyesha uwezo wetu na jinsi tulivyo katika ufuatiliaji wa sheria na miongozo ya serikali. Kwa hiyo tunawahakikishia wananchi wa Kigamboni na hata wageni watakaokuwa wanatembelea na kupita katika kituo chetu kwamba mtapata bidhaa bora zenye uhakika ambazo zinafuata vigezo na masharti yote yaliyowekwa na serikali zikiwa chini ya mwongozo wa EWURA.